Kuna watu wanajiuliza nini maana ya utakatifu. Niwaambie, utakatifu si kushika Bible wala Korani. Nendeni katika dimba la Santiago Bernabeu. Hapa ndipo anapopatikana Mtakatifu Luka Modric. Kuna wachezaji wengi waliopita Real Madrid, lakini wachache sana walioweza kuacha alama ya dhahabu katika historia ya kifalme. Luka Modric, kijana wa dhahabu kutoka taifa la Croatia, ameacha si alama tu, bali ni mchoro wa milele kwenye moyo wa kila shabiki wa Los Blancos. Alipowasili mwaka 2012, wengine waliona mchecheto mdogo asiye na misuli ya kutisha, lakini walishuhudia baadaye ni mfano wa msemo wa soka: mchezo si nguvu za mwili pekee, bali ni busara za kichwa na uzuri wa miguu. Modric alikuwa mpiga kinanda wa Real Madrid, wakati Cristiano Ronaldo akifunga mabao, Karim Benzema akipenya kama simba. Modric ndiye aliyekuwa akiandika midundo ya kila dakika.
Modric, and here goes Bale. Is this his chance? Yes, it is.
Alikuwa msanii wa pasi, aligeuza mechi ngumu kuwa mashairi ya uwanjani. Ushirikiano wake na wakubwa hao uliibua enzi ya kifalme, enzi za makombe, enzi za kumbukumbu ambazo hazitawahi kufutika. Katika kipindi chake Luka Modric amenyanyua makombe matano ya UEFA, mara tatu La Liga, mara nne kombe la dunia la vilabu, yani FIFA World Cup, na makombe mengine mengi ya kifahari. Na juu ya yote, mwaka 2018 alipopanda kilele cha dunia, akachukua Ballon d'Or.
And there is the man with the golden ball, the Ballon d'Or for Luka Modric.
Huge fan of Luka Modric.
Akavunja utawala wa Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Luka Modric alikuwa kama upepo wa asubuhi, haushikiki lakini unasafisha anga. Alikuwa kama mchoro wa Picasso, kila pasi yake ilikuwa blashi inayopaka rangi Bernabeu, na alikuwa kama mshairi wa vita, akikimbia na moyo, akipigana si kwa misuli, bali kwa akili na heshima. Hii ni safari ya mwisho ya Mtakatifu Luka Modric, na sasa mtakatifu wa Bernabeu anapokewa viatu vyake na kuviweka kando. Tunabaki na msemo wa soka unaosema wachezaji huondoka, lakini hadithi yao hubaki milele. Luka Modric, mtakatifu huyu ameondoka uwanjani, lakini jina lake litaimbwa na vizazi kwenye korido za Bernabeu, kwenye nyimbo za mashabiki na kwenye moyo wa wapenzi wa soka duniani kote. Luka Modric, mtu mdogo wa kimo, mkubwa kwa historia. Asante kwa mziki wa soka na asante kwa kutufundisha kuwa mchezo huu unapatikana kwenye moyo na akili. Walipita wachezaji wengi wakubwa akiwemo Cristiano Ronaldo, Raul, Karim Benzema, lakini pia alipita Zinedine Zidane na sasa unatundika daluga. Kuta za Bernabeu zinashangaa kwa nini umetundika mapema, na hofu yangu ni kwamba ni nani atarithi ufalme wako.
En la historia del Real Madrid, nuestro capitán, Luka.
Hala Madrid y nada más. Gracias.
Imeandikwa na kusomwa nami Lazarus TZ.